Yes, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tuko katika kongamano ambalo limeandaliwa na section ya Mbezi na hapa niko na mkurugenzi, tutakwenda kuzungumza naye, atatueleza lengo pia la maandalizi ya kongamano hili, wamelenga nini na nini maono yao katika section hii ya Mbezi. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za huduma?
Ni njema kabisa.
Tunaomba tukutambue kwa majina yako.
Asante. Majina yangu naitwa Eliofo Yohana Msagha. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mkurugenzi wa vijana katika sehemu ya Mbezi ama section ya Mbezi. Karibuni sana.
Asante. Kongamano hili la Roho Mtakatifu. Kwa nini kongamano la Roho Mtakatifu?
Ni kwa sababu tunatembea na maono ya kanisa. Kanisa limelenga kuleta uamsho katika taifa zima la Tanzania, na moja kati ya vitu ambavyo vitachangia kwa sehemu kubwa kuleta uamsho ni vijana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo itakuwa rahisi sasa kuleta uamsho kuanzia kanisa la mahali pamoja mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja na kongamano la Roho Mtakatifu.
Okay.
Naam.
Na mmekusudia kuwa na idadi ya vijana wangapi kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tunakusudia kuwa na vijana zaidi ya 100 ambao watahudhuria katika kongamano hili asubuhi ya leo. Lakini vijana tupo wengi. Ninadhani tunakadiria makadirio madogo hayo kwa sababu ya siku yenyewe ni siku ya Jumamosi. Wengi watakuwa kwenye maeneo mbalimbali wakiwa wanaendelea na majukumu yao ya kikazi. Kwa hiyo ni vijana 100, zaidi ya 100 ambao tutakuwa nao katika kongamano la leo.
Okay.
Ndio.
Na umesema idadi ya wana CAs ukiwa kama mkurugenzi ambao wako active ni wangapi na kwa ujumla wapo wangapi kwa makanisa yote?
Asante sana kwa swali zuri. Katika sehemu ya Mbezi tuna vijana zaidi ya 400 ambao wanapatikana katika makanisa 45 yaliyopo section ya Mbezi. Lakini ifahamike kwamba pamoja na kwamba tuko na makanisa 45, lakini tunafanya kazi na makanisa yenye idara hii ya vijana 30. Kwa hiyo katika makanisa hayo 30 tunapata vijana zaidi ya 400 ambao wanapatikana humo.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo kati ya hao 400 ina maana watu ambao mnakusudia kuwepo nao leo ni 100 au 300 wote wako wapi?
Tunakadiria watu 100 kwa sababu ya kama nilivyosema awali kwamba wengi wapo kazini na tumeweka tukio katika siku ya Jumamosi, lakini pia muda tulioweka asubuhi saa 3 mpaka saa 7, hao 300 tunafikiri kwamba watakuwa kwenye majukumu mbalimbali, kwenye shughuli zao.
Okay.
Wengi wameajiriwa, wengine wamejiajiri. Sasa hasa wale ambao wameajiriwa, wengi watakuwa wamebanwa katika shughuli zao. Ndio maana tunakadiria kwamba 300 hawatakuwepo. Ndio.
Lengo au kusudi hasa la kuandaa ili kongamano lilikuwa nini na mlilenga watu gani haswa, kwamba ni vijana tu au ni la watu wote?
Kimsingi hasa tumelenga vijana, na lengo la kuandaa kongamano hili ni kwa ajili ya kuwapata vijana, kwa sababu vijana tunawategemea kama nguvu kazi, si tu kwenye taifa, hata kwenye kanisa. Wao ndio wako na nguvu, na Biblia inawatambua hivyo kwamba vijana ndio wako na nguvu. Kwa hiyo tumelenga kuwapata vijana ili kusudi wakijaa Roho Mtakatifu vijana wao kama nguvu kazi ya kanisa wataleta chachu na hamasa kubwa kwa kanisa kuweza kuinuka, lakini pia kuendelea kusambaza ama kueneza uamsho. Naam.
Maono yenu haswa ukiwa kama mkurugenzi ni nini?
Maono ya idara hii ya vijana kwa section ya Mbezi, maono makuu ni kuleta uamsho Tanzania, yani kuifanya Mbezi kuwa center, yani kama kitovu cha uamsho katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo tuna maono ya kuifanya Mbezi kuwa kitovu cha moto wa uamsho Tanzania. Hayo ndio maono yetu ya jumla. Na katika kutimiza yale maono tumekuja na mipango mikakati ili kuhakikisha kwamba hayo maono yanatimia. Mkakati ambao tumekuja nao, kwanza kabisa tumeigawa hii sehemu katika zoni A, B, C na D. Hilo la kwanza. La pili, ili kutimiza haya maono tumeweka mpango mkakati. Katika huo mpango mkakati tumeweka matamasha mbalimbali, tumeandaa ratiba za kuwa na mikesha, Ratiba za kuwa na semina na warsha mbalimbali. Tumeandaa pia ratiba za kuwa na mikutano ya Injili. Hii yote ni katika kufanikisha haya maono ya kuleta uamsho Tanzania. Tukitokea hapa, kuleta uamsho kwa Tanzania, lakini tukianzia hapa Mbezi. Naam.
Ni nini maoni yako kwa vijana ambao pengine hawajaona umuhimu sana wa kuwa kwenye huu umoja wa CAs?
Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba huu ndio muda mzuri sasa wa kuanza kuelewa. Unajua hauwezi kumbadilisha mtu kabla hujabadilisha mawazo yake. Na ili ubadilishe mawazo ya mtu lazima umpe maarifa mapya, ufanye replacement ya mawazo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa kupitia kongamano hili vijana wabadilike kimtazamo, wajiweke tayari, wasikae pembeni kama watazamaji. Vijana watambue kwamba ni jukumu la kwao wao wenyewe vijana kuinuka na kusimama, sio kusubiria kuona uamsho uletwe na mtu fulani ama na mshirika fulani. Badala yake kila kijana aone kwamba ni jukumu lake yeye mwenyewe kuwa chanzo na sababu ya kuleta uamsho. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana wainuke, waache kusubiria tu uamsho kwamba utatokea tu hivi hivi. Waache huo mtazamo wa kusubiria vitu vitokee, kwa sababu mambo hayajileti yenyewe, huwa yanasababisha kutokea. Na kijana mmoja mmoja ndiye ambaye anaweza akasababisha mambo yakatokea. Na kwa namna gani? Ni kwa kuanza kushiriki. Kwa hiyo vijana waamke huko makanisani, waanze kushiriki, waachane na mtazamo wa kizamani ule wa kusubiri kwamba wale waliotutangulia mbele kama wazazi wetu, kama watu wazima ambao wameenda kiumri, kuwategemea hao. Ni vizuri kuwategemea kama walezi wetu na nini, lakini ni wakati mwafaka sasa wa vijana kusimama na kuanza kuchukua hatua.
Amen.
Naam.
Na hili lilikuwa ni kongamano la ngapi pengine kuandaa hapa? Ni la kwanza kwa mwaka huu au ni la ngapi?
Hili kwa mwaka huu ni kongamano letu la kwanza, na tutakuwa na makongamano mengi sana sana. Hata mwezi wa 4 pale tarehe 10 tutakuwa na kongamano la sifa na kuabudu. Hii yote ni katika sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba uamsho unatokea na tunawaleta pamoja vijana. Kwa hiyo hili ni kongamano letu la kwanza.
Okay.
Naam.
Hongereni sana. Na ukiwa kama mkurugenzi, labda ni changamoto gani ambazo umeziona katika section hii ya Mbezi?
Changamoto nitaje changamoto tatu. Moja ni utayari wa vijana. Vijana wengi hawaoneshi utayari wa kushiriki matukio kama haya. Watakupa sababu, yani hawajaweka vipaumbele vya kutumika kwenye idara ya CAs. Kwa changamoto kubwa ni readiness ama utayari. Na kwa kawaida Mungu hutumia mtu yeyote ambaye yuko tayari. Kwa hiyo kuna changamoto ya utayari wa vijana kuweza kushiriki makongamano. Ukiwauliza kwa nini, watakwambia mmeweka muda mbaya. Muda mzuri ni upi? Ukiweka mkesha ndio kabisa watakwambia kwamba usiku tutashindwa kukesha kwa sababu kesho yake tunakuwa tunaelekea makazini. Kwa hiyo ukiangalia sababu ya mkesha sio ya msingi, kwamba sababu wanazozitoa kutokushiriki mkesha sio za msingi. Lakini pia hata ukiweka mchana kama sasa hivi unakuta atakwambia niko kazini, lakini sio wote ambao wameajiriwa ambao wanabana kazini. Hata walioajiriwa pia bado wanaweza kuomba ruhusa. Hata mimi pia ni mwajiriwa, naweza nikaomba ruhusa nikapata ruhusa. Kwa hiyo nafikiri ni utayari. Changamoto ya pili ambayo tunakutana nayo kwa vijana ni nini? Kushindwa kujicontrol, kushindwa kutawala zile tunasema zile tamaa za ujanani. Vijana wengi sana, mtangazaji, wanakosa ujasiri wa kuja kwenye makongamano kama haya kwa sababu maisha yao ni feki. Vijana wengi maisha yao ni feki, wamejichanganya sana. Kwa hiyo wanakosa ujasiri. Unajua mtu akishaanguka dhambini anakosa ujasiri wa kutumika. Kwa hiyo kuna changamoto ya kutokuwa na maisha safi, yasiyokuwa na ushuhuda. Ndio maana unakuta wanashindwa hata kushiriki kwenye matukio kama haya. Na changamoto ya mwisho na ya tatu ni kwamba vijana wengi unakuta wengi wameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo akishaingia kwenye ndoa unakuta anavutwa na ndoa, anashindwa kufanyaje? Anashindwa kubalansi kati ya kuihudumia ndoa na kuendelea na majukumu ya idara ya vijana. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa vijana wanaooa au kuolewa kushindwa kabisa kushiriki matukio ya vijana. Asante.
Kwa hiyo umejipanga vipi kukabiliana na hizo changamoto?
Moja, tunafanya rotation, tunazunguka kila kanisa kuongea na uongozi wa kila kanisa katika ngazi ya vijana, lakini pia tunaongea na wachungaji wa makanisa husika, kwa sababu sisi ni viongozi tu wa sehemu ama wa section, ila hatuna mamlaka ya moja kwa moja ya kuweza kuwadhibiti vijana, ila vijana hawa wanachungwa na wachungaji. Kwa hiyo tunatumia wachungaji kuwaomba watusaidie kuongea na vijana, lakini pia kama wachungaji wao tunawaomba kila wakati watusaidie kuwaelewesha vijana waone umuhimu wa kushiriki matukio kama haya.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Habari za kwako?
Namshukuru Mungu.
Hongera na kongamano.
Asante, namshukuru Mungu nimebarikiwa.
Amen. Unaitwa kaka nani?
Naitwa Yohana Kusoga, nimetoka Msumi B kwa mchungaji Isaac Shayo. Amina.
Kongamano unalizungumziaje?
Kongamano limekuwa ni zuri sana kwa sababu na imani kwamba kila kijana jinsi alivyoingia si ndivyo ambavyo atakavyotoka. Na imani kwamba kila mmoja amepokea kila ambacho Mungu alitamani apokee leo. Amina.
Wewe ni mhudhuriaji wa makongamano au leo ni kwa mara ya kwanza?
Ni mhudhuriaji sana wa makongamano, wala sio kwa mara ya kwanza. Napenda sana makongamano kwa sababu ninapohudhuria makongamano najifunza mambo mengi. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuna kongamano siachi, sikosi kufika, lazima nifike. Kwa hiyo hata kongamano la leo limekuwa ni zuri sana.
Kuna vitu gani vya tofauti ambavyo umevipata tofauti na makongamano mengine?
Kongamano la leo lilikuwa ni nzuri, kwani viko vitu ambavyo zilizungumzia ni vingi sana. Yaani sikusema kwamba ni vya DC au nivizungumzie taweza kuchukua muda, ila kwa ufupi nimejifunza vitu vingi sana. Amina. Naamini kwamba hata leo wengi wamepokea Roho Mtakatifu kwa sababu kongamano kwa inahusu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naona wengi wamebujika, wamejazwa, imekuwa kama siku ya Pentekoste.
Barikiwe sana.
Asante sana, barikiwa sana wewe. Amina, asante.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Hope Bendera kutokea TAG Bonde la Baraka.
Oho, hongera sana. Kongamano umelionaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kongamano lilikuwa vizuri, tumelipokea kama vile Mungu alivyotujalia. Tulijiandaa kupokea kile ambacho tumekipokea. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Wewe ni mhudhuriaji wa makongamano au leo ndo mara ya kwanza umehudhuria?
Sana. Mimi yani Mungu anisaidie niendelee hivi hivi.
Tumezoea mara nyingi makongamano ya kusifu na kuabudu. Hili limekuwa ni kongamano la Roho Mtakatifu. Nafikiri kuna vitu gani ambavyo umevipata vya tofauti tofauti na makongamano mengine, lakini utuambie kuna vitu gani ambavyo umeona vimepungua, unatamani kongamano lingine viongezewe nguvu au vipunguzwe labda?
Hakuna chochote ambacho kitahitaji kupunguzwa, ila kikubwa tuzidi kumwomba Mungu sisi kama vijana. Yaani hivi tulivyotokea katika ile kongamano, tuzidi na zaidi na zaidi. Yaani sio 150 tu. Natamani section nzima ya Mbezi tungekuwepo hapa. Tutamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Unawaambiaje vijana ambao leo wamekosa kuwepo? Kuna vitu gani wamevimiss?
Da! Mimi naomba tu wafuatilie katika YouTube channel yenu, wakiview pale, nahisi watapata shauku ya kuhudhuria kongamano linalofuata. Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
Asante.
Aya.